Kenya wametakiwa kumchagua mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga kutokana na imani ambayo ameionyesha katika viongozi wanawake kwa kumteua Martha Karua kuwa mgombea mwenza. Wakizungumza kwenye sherehe za kuadhimisha miaka 70 ya utawala wake Malkia Elizabeth wa Pili, viongozi wa kanisa la ACK katika dayosisi ya Mlima Kenya sehemu ya Kusini walikariri umuhimu wa maadhimisho hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa siku 4 kusherehekea uongozi wake. Malkia Elizabeth wa Pili aliyeteuliwa na kutawazwa kwenye wadhifa huo baada ya babake kufariki alipokuwa ziarani hapa nchini Kenya. Wameufananisha uongozi wake na hatua ya Raila kumteua Martha kuwa mgombea mwenza.
Za Queen Elizabeth wakati huu anaposherehekea miaka 70 ya uongozi wake. Tunakumbuka ya kwamba Queen Elizabeth alitangazwa kuwa ni queen alipokuja kuzuru Kenya, na wakati huo baba yake ambaye alikuwa mfalme alikuwa ameaga, na katika ziara yake ya hapa nchini kuangalia buga za wanyama alipokuwa huko Sagana Treetop Hotel, ndipo alipata habari ya kwamba baba yake mfalme ameaga, na kukatangazwa ya kwamba yeye sasa ndiye malkia.
Ijapo ukoloni uliisha, lakini bado anashikilia huo urafiki ambao uko na mengi ambao tumeweza kuyapata kama masomo, kujiendeleza kimaisha, na hayo yote kwa sababu ya huo uhusiano ambao uko kati ya Kenya na Uingereza na nchi ambazo zilikuwa chini ya huo ukoloni.
Kama Kenya, wakati tunapotajwa kuwa katika Commonwealth countries, kwa hakika twajivunia sana juu kwa kitabu cha kumbukumbu tuko jina letu la Kenya liko hapo, na mfano mwema wa kuwa na wamama katika uongozi. Wakati kama huu tunapoelekea katika uchaguzi, tunaona kwa hakika tuko na mama ambaye ni Martha Karua ambaye ataongoza nchi hii kwa wema na wima.
Amekuwa kinyang'anyironi mara 4 kila uchaguzi kwa miongo ama kwa miungano ya kisiasa. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti kwa mara nyingine anatumai kupata kibali cha Wakenya kuingia Ikulu kwenye awamu yake ya 5 kuwania nafasi ya urais. Mwanahabari Jeff Kirui anaangazia safari ya Raila Odinga kwenye harakati za kutwaa mamlaka.